Ambaye ningependa tupatanishe. Pole, sikuwa nimesoma ujumbe. Labda nisome sasa hivi kisha tumpigie. Anasema jambo Patanisho, mimi ni Alex, ana miaka 27 na anasema ningependa kupatanishwa na mke wangu Maureen ambaye ana miaka 29, amemzidi na miaka miwili. Na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 na tuko na watoto wawili, lakini mmoja ndio wangu. Nilikosana na bibi yangu mwezi uliopita ambapo aligundua kwamba niko na mpango wa kando na aliona picha mpango wa kando kwa simu yangu. Please Bwana Gidi na Ghost, niokolee ndoa yangu before izame. Okay. Sasa hivyo anasema alipatikana na mpango wa kando eh?
Mm.
Na anasema ilikuwa ni picha.
Yes.
Haya, kwa hivyo Alex, tunakupigia simu sasa hivi tuweze kusikia hii kesi yako ili tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba tafadhali
Please enter your password. Follow.
uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Alex.
Kama wewe najua napigia mimi simu na wewe iko na shilingi 10 kwa simu yako, mimi sisiki. Unapigiaje Jacom na credit kidogo? Kwanza hiyo simu nanipigia nayo niko na GPRS inaniambia hiyo simu ni kababa.
Hello.
Hello Alex, habari gani?
Nzuri bwana Gidi.
Haya, hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea kati yako na Maureen?
Okay, ilikuwa hivi bwana Gidi. Mke wangu tunaishi na yeye Mombasa.
Mnaishi Mombasa?
Naishi na yeye Mombasa. Sasa kuna time nilienda Nairobi, nikamdanganya kwa kuna bosi wangu ameniba gari anataka nimpelekee Nairobi. Nilienda Nairobi nilikuwa naenda kwa mpango wa kando. Sasa mimi nilitoka kwa mpango wa kando nikarudi Mombasa, lakini kumbe ile mpango wa kando alikuwa kuna ile zinini za wanawake za kujiblicha alikuwa ameweka kwa bagi yangu.
Alikuwa ameweka nini?
Hizi mambo na spons, hizi spons za wanawake.
Sponge.
Yes, hizi za kujipaka kwa uso, hizi mambo na kujiblicha, mambo na wanawake hiyo. Sasa venye nilirudi Mombasa sikuwa nimejua kama iko kwa begi. Bibi yangu kufungua begi akaona. Akaniuliza hii ni nini? Mimi nikajaribu kujitetea nikamdanganya akakubali. Sasa ilikuwa juzi nilikuwa na mwanamke mwingine mpango wa kando.
Tena.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, na mbona unaongea ni kama unajigamba hapa na hii mambo ya mpango wa kando?
Pia ninajigamba Gidi. Ndio maana nilikuwa nataka niombe mke wangu msamaha, mambo na mpango wa kando ndio imenifunjia ndoa.
Uko na mipango za kando ngapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Wote unaona kila wakati.
Ni wawili tu ndio nimewaona. Sasa huyu wa mwisho huyu ndo amenichomea. Kuna venye tulikuwa tumekosana. Sasa ile picha tulikuwa tuna mambo tunatumaniana picha hivi na hivi, akachukua picha venye bibi yangu alikuwa ashajua, akamtumia. Akatumia bibi yangu picha kwa inbox. Sasa bibi kuona picha akanifuatia. Alafu akanitext tu akasema enough is enough.
Alitoa picha ya, alitoa simu nini namba ya bibi yako wapi?
Kuna venye sister bibi yangu alijaribu akamtafuta online akampata. Sasa akampea namba ya bibi yangu. Sasa wakawa wana communicate na mimi sikuwa najua. Sasa mimi nilikuwa niko kazini nikaona tu bibi amenitumia picha inbox. Alafu ile picha yule mwanamke ako uchi. Alafu amesema tu enough is enough. Sasa kutoka hiyo time mpaka saa hizi nimekaa na yeye, ako kwa nyumba bado hajatoka. Ni 3 weeks lakini hatuongeleshani.
Sasa
Sasa nashangaa. Sasa nashindwa mtu atuongeleshane iko kwa.
Sasa
Sasa nilikuwa nataka nimuombe msamaha, anisamee, sitawahi rudia. Sasa bado yuko kwa nyumba. Unajua mtu kama ako kwa nyumba na atuongeleshani, hata akiniomba pesa anani SMS. Anasema tu pesa ya mboga, anatuma tu message aniongeleshe.
Kwa sababu hii tabia yako.
Ndio maana nataka nimuombe msamaha bwana Gidi.
Ghost, do you think this man is serious?
Ndio. Yes.
Vile unaongea ukae mtu ako serious. Unaongea ni kama unajigamba na hizi mipango za kanda ambazo zimekuwa nazo.
Niko serious. Sio ninajigamba bwana Gidi, nataka nimuombe msamaha, ni Gidi ndio ananiharibia ndoa.
Unaongea ni kama ilikuwa ni raha yako tu na kwenda mpango za kando.
Ghost, unaonaje?
Hapana.
Unajua wewe ndio mwamuzi hapa. Mimi ningekuwa nimeshamkata mara moja.
Usimkate. Wacha tusikie mke wake ndio atatudhihirishia hii mambo Gidi.
Haya, shikilia hapo basi tutafute mke wako eh?
Okay, sawa bwana Gidi.
Usikate simu. Haya, moja kwa moja tumpigie Maureen
Please enter your password, followed.
ambaye amesononeka sana na tabia za huyu jamaa.
Thank you.
Nasikia hata mpango wa kando namtumia mpaka picha.
Oh.
Hiyo ni madharau aina gani? Jamaa anaongea ni kama ni jambo tu la kawaida. Ukisikia vile alikuwa anazungumza pale. Lakini wacha tupigie mkake tusikie asemaje ili tuone mambo itakuwaje kwa mahusiano yao.
Hello.
Hello Maureen, habari gani?
Nzuri, naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo,
Yes.
na ni kwa sababu mume wako ametutumia SMS hapa akituambia amekuwa akikukosea sana
Eh. Mm.
na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mwambie alifanya nini?
Anasema ulimfumania na mipango za kando.
Ni kweli.
Nasikia imekuwa ni mazoea yake eh?
Eh, si mara ya kwanza amesha kufanya hivyo hivyo. Eh.
Na sasa hivi bado mnaishi pamoja, hujaamua kuondoka?
Eh, bado tuishi pamoja.
Lakini nimesikia muongeleshani.
Hatuongei kwa sababu yeye ni mwenye makosa, lakini sasa ananinyamazia eti ndio mimi nimpembeleze.
Oh, anataka wewe ndio umbembeleze na yeye ndiye ana makosa.
Eh, hawezi akaomba msamaha sasa akawa pale amenyamaza eti mimi nianze kumwongelesha mwana. Alafu yeye ndiye mwenye makosa.
Hey. Yuko hapa kwa line Alex.
Hello bwana Gidi.
Ongelesha mke wako.
Hello mama Vale.
Yes.
Habari ya asubuhi.
We ongea kwa sauti bwana Alex, vile wewe unaongea na mipango za kando tafadhali.
Nasemaje? Ongea kwa sauti.
Hello mama Vale.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri za kwako.
Niko poa. Nilikuwa nimetuma patanisho Radio Jambo.
Eh.
Nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa yale yote ambayo nimekufanyia
Mm.
ili uweze kunisamea, tuendelee kulea watoto, tukae venye tulikuwa tunakaa kutoka mwanzo.
Sasa umeamua kubadilika ama ndio hivyo tu umenipeleka Radio Jambo watu wasikie? Waseme unanipenda licha ya mambo yenye unafanya ni maovu kila saa.
Unajua, nimekaa nimejifikiria, ndio maana nimeamua nikupeleke Radio Jambo. Sasa ningekupeleka Radio Jambo nijue naongea na Wakenya moja ni 12 milioni wanatusikiza, na ninaagiri kuwa nimeacha mipango za kando.
Wengine wanapeleka kwa sababu wametaka tu wasikie.
Si ati nimeamua tu nisikizwe, nataka yani nimeamua nataka yani nitunze familia yangu, unaelewa?
Mhm.
Sasa ndio maana nimeamua, ninakiri mbele ya Wakenya moja ni milioni 12 wanatusikiza. Nimeamua sitairudia mambo na mipango za kando, tulee watoto venye tulikuwa tunaishi kutoka kitambo mpaka sasa hivi, alafu tutafanya hiyo mambo yetu venye tulikuwa tushapanga, mimi na wewe, hata wewe mwenyewe unajua. Na wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda, hata kama nilikuwa na mpango wa kando, bado sikuwa unajua nakupenda mama.
Unanipenda ndio, lakini ukuwe na heshima. Mwanzo unajikuaje msichana uende ukamposti mtandaoni, lakini mke wako wa nyumba huwezi ukamposti mtandaoni. Hivyo ina maana gani sasa hapo?
Mimi
Anapost mipango za kando lakini wewe hawezi kupost.
Eh, hawezi akaniposti mimi, achukua wasichana wengine anawaposti mtandaoni. Mimi nikamtafuta yule msichana alikuwa amemposti, nikamtafutia Facebook, nikaongea naye, akanipigia simu tukaongea.
Mhm.
Sasa akanieleza kila kitu, akatoka huko Mombasa akaenda hadi Nairobi, kamtafuta yule msichana. Sasa yule msichana yule alimwambia tunze familia yake, alafu akamwambia wewe ufikirie hiyo siku nilikuja Nairobi nilikuwa nimekuja kutafuta wewe peke yako, nilikutana na wasichana watatu hiyo siku. Hizo message zote huyu msichana akaniforwardia mimi.
Kwa hivyo msichana ndio wa kwanza kumtema, msichana ndiye alimtema eh?
Eh, alipogundua ana familia akamwambia mimi sitaki kuharibu familia ya mtu, kaitunze familia yako. Eh, lakini sasa yeye hakukuwa anajua kama anajua naongea na huyo msichana. Alikuwa anamwambia sina mke. Akamwambia kuna siku nimesikia mtoto anakuambia papa, sijui nisaidie nini. Akasema huyo ni mtoto wa jirani, si mtoto wangu, mimi sijaoa. Nilikuwa nimeketi mlangoni. Sasa nilikuwa namtumia rafiki yangu linki, ndio mtoto alikuwa anaongea akipita pale mlangoni, sijaoa bado.
Hiyo yote msichana akanitumia hizo message vile alikuwa anamtumia, niko nazo kwa simu, nilimtumia tu picha peke yake akajua nimejua, lakini hizo SMS sijamfuatia yeye.
Ndio akajua kimeumana, ndio sasa hivi amekimbia Patanisho haraka haraka, eh?
Kila saa wanifanya hivyo hivyo mambo ya wasichana, hata hakuna kingine tukosana na yeye na maybe mambo mengine.
Ni mambo tu ya wasichana.
Kututunza anatutunza tu vizuri, lakini sasa shida ni hiyo mipango ya kando. Kila saa tu yeye yani anataka kufanya tu malaya, hiyo ndio kazi. Pale kufanya maendeleo, yeye kazi yake anataka kupeleka sijui wapi, hata simuelewi mwenyewe.
Okay, kwa hivyo Bwana Alex,
Yes bwana Gidi.
umesikia vile mkako ameeleza?
Nimesikia.
Are you remorseful?
Yes sir.
Sijakusikia ni kama una hata moyo wa huruma kwa mke wako.
Ninasononeka bwana Gidi, ndo maana yaani yule mke wangu mahali tumetoana na yeye mpaka sasa hivi mahali tumefika, nikimpoteza haki itaniuma sana.
Okay. Nataka unitajie majina ya hawa mipango zako za kando wote.
Yes bwana.
Mmoja anaitwa nani?
Safina Babra,
Mwingine?
Winfrida,
Winfrida Babra, alafu mwingine?
ni hao tu.
Kuna watatu. Kuna watatu.
Alikuwa tu ni Safina Babra na Winfrida. Ni hao tu bwana Gidi. Wewe mwingine hata hakuna kitu ulifanya naye.
Kwa hivyo sasa hivi nataka unataja jina la mpango wa kando alafu unasema sitaki mambo yako tena. Twende kazi. Tunaanza na nani?
Safina Babra, sitaki mambo yako tena.
Sema na nguvu ndugu yangu bwana, usiwache kusema tu hivyo. Sitaki mambo yako tena.
Safina Babra, sitaki mambo yako tena. Mimi niko na familia yangu, niko na mke na watoto.
Thank you. Haya, huyo mwingine?
Winfrida Nekesa, sitaki mambo yako tena, niko na mke, niko na familia na watoto.
Thank you. Haya. Maureen, umemsamehe?
Yes. Nitamsamehe mwanzo tena hamheshimu mama, na ndo tulibaki na mama peke yake, lakini hataki kumsikia hata mzazi pia.
Kwa hivyo aheshimu mama pia, eh?
Amheshimu mama na dada yake, wako tu hivyo, lakini sasa mbona anataka kuwa mtu mwenye asikie hata mzazi?
Anataka kumalizia malizia Patanisho, time imeenda. Kwa hivyo Maureen, umemsamehe ama bado kidogo?
Nimemsamehe na abadilike tabia, si eti ameniomba msamaha ikwe atarudia tena. Abadilike kabisa, akuwe kama baba wa ndoa, si kukua kama sijui kijana mwenye hata hajaoa. Aliamua kuingia kwa ndoa, ukiamua kuingia kwa ndoa, ingia mpaka miguu pia. Acha kuingia kichwa peke yake, miguu iko nje atembee.
Kila kitu. Okay, natumai kwamba ameweza kusikiza. Kwa hivyo Alex, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali, tukimalizia Patanisho, mwambie.
Okay, mama Vale, mimi nakwambia hivi, nakupenda kama mke wangu na niko ready kutunza familia yangu na nitahakikisha mama utakaa maisha mazuri. Licha ya hayo misukosuko tumepitia, lakini nimekiri mbele ya Mwenyezi Mungu sitafanya tena mpango wa kando, sitarudia kufanya mpango wa kando. Nakupenda kama mke wangu, ngoja nitulie na wewe, ndo mke wangu, nikutunze, tuweze kutunza familia yetu. Ni hayo tu.
Okay.
Asante.
Haya, Maureen, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mme wako tafadhali mwambie.
Babake Vale.
Yes my dear.
Hello. Mimi nakuambia hivi, maisha yangu yote nilichukua kukaa kwa ndoa.
Hello, nakusikia.
Ndoa ni kitu ambayo mtu anatoka kwao kuweka maisha yenu wawili pamoja na mwishi hivyo hivyo siku zenu zote. Sasa ikawa wewe uko hapa kunifuruka kila wakati, itakuwaje takarifu? Mimi nakupenda, hata mwenyewe unajua nakupenda. Anakupenda sana, natamani kuishi na wewe siku zangu zote.
Nashukuru mama.
Okay.
Ni hivyo.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Ndugu yangu Bwana Alex Simiyu,
Yes bwana Gidi.
tafadhali badilisha tabia zako, wachana na mipango za kando kama unataka ndoa yako iweze kunawiri. Sawa?
Yes bwana.